Asante. Haya basi, msikilizaji, leo hii kwenye studio zetu tuko naye dada NancyLynn Kavuka ambaye anatokea reproductive health, ambaye ni reproductive health expert na anatokea Reproductive Health Network, sio?
Ndio, ndio.
Ya mwenyewe ni reproductive health expert na anatokea shirika hili la Reproductive Health Network. Ate anasema nisome jamani, siku ya kutoa hamasa kuhusu familia imeadhimishwa kote ulimwenguni, wakati ambapo humu nchini familia zinaonekana kukumbwa na changamoto, familia kutengana na kutalikiana, mzazi wa kiume kukosa kutekeleza majukumu yake, na pia madhara ya mabadiliko ya tabia nchi ni baadhi ya misukosuko inayokumba familia. Amearifu Tabitha Rotich. Takwimu zinaonyesha wanawake 11% wana uwezo wa kutengana na waume zao wakilinganishwa na wanaume 5%. Kwamba wanawake kwa 11% wana uwezo mkubwa wa kutengana na waume zao tofauti na wanaume ambao wana 5%. Yaani ni baadhi ya changamoto ambazo zimejitokeza wazi katika karne hii ya 21 mwaka huu 2024 tunapoadhimisha siku ya familia kote duniani. Dada, jitambulishe mwanzo, alafu sasa tulizamie hili na hizi changamoto, maanake mimi na changamoto yangu moja ambayo najua ndo inaongoza hiyo, nitakuambia kwanza ni ipi. Ila dada NancyLynn Kavuka, karibu sana, kindly jitambulishe.
Asante sana. Kwa majina ni NancyLynn Kavuka kama ulivyoarifu. Kwa wasikilizaji wote wa Radio Citizen nasema asanti kwa kunipa hii fursa ya kuwa hapa. Na ndio familia ndio msingi ya watu wote katika dunia hii ya. Tunaanza kwa familia, wote tulizaliwa katika familia, kwamba mwanamke na mume wakaja pamoja wakaweza kupata mtoto. Unapomzaa mtoto, unapolea mtoto katika hii karne ya saa hii, inamaanisha kwamba uko tayari kumweka katika dunia ya, ili aweze kupata zile maadili, aweze kupata zile values ya.
Yeah.
So vile mtoto anavyokuzwa, vile mtoto anavyolelewa, ukimpa miaka 10, miaka 15, miaka takwimu zinaonyesha kwamba from 15 to 49 years wengi wao wameanza kupata watoto wengine tena. Kwa hivyo vile ambavyo alivyolelewa, na tunaenda katika Kiswahili tulipokuwa tunasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Sasa kama alilelewa na yale maadili ambayo hayafai katika mila na desturi za familia, inamaanisha kwamba tutaona pia changamoto hapo mbeleni. Ndio,
Zake za usoni katika siku zake za baadaye.
ndio, ndio,
Umesema kwamba anavyolelewa mtoto ndivyo atakuwa kesho, kesho kutwa.
ndivyo.
Kuna kitu ambacho nafikiria tutakiuliza baadaye, single parenting, maanake huwa naona kinazungumziwa sana. Unfortunately wanaume ama watu wengi huchamba kwa mitandao ya kijamii, utasikia wakisema watoto ambao wamekuzwa na single mothers wanakuwa ni balaa katika jamii. Sijui kama kuna ukweli wowote ama hiyo nayo huwa ni dhana potovu, maanake muda mwingi utasikia hilo likisemwa na likizungumzwa, watoto wa single mothers. Hawa watoto baadaye wakija katika jamii, kama ni watoto wa kike hawatulii katika ndoa zao, kama ni watoto wa kiume wanakosa maadili katika ulimwengu. Sijui, hebu tupe ukweli ama uhalisia wa jambo hilo.
Unapoingia katika ndoa, mmeshauriana na mtu ambaye mnaishi naye ya kwamba mtakaa pamoja liwe liwalo.
Naam. Naam.
Mambo yanapoenda mrama, huwezi mlaumu yoyote. Pia tunaangalia ile emotional stability yako. You need the emotional stability ili uweze kumlea mtoto vyema. Kwa hivyo mnapoenda mahali mnakosana, mnaachana, for the sake of your emotional stability, unakuwa uko single parent. Unapolea mtoto kama single parent, na heko kwa single parents wote, maana wanafanya kazi nzuri sana.
Mashallah.
Si rahisi na hii economy ku take care of mtoto peke yako ama watoto peke yako. Kwa hivyo unapojileta wewe kulea mtoto unahimiziwa, na ndio maana ninapea heko kwa media, kwa stesheni za radio, TV stations, ya kwamba tuweze kuwapea hii ufahamu. Unapokuwa na mtoto na unamlea kama single parent, unaweza hitaji usaidizi maybe kutoka kwa dada zako, maybe kutoka kwa uncle zake, maybe kutoka kwa zile religions ambazo zinahimiza family ama kulea watoto kwa katika jamii. Kwa hivyo unapolea mtoto, Si wengi ambao wataenda kukua wabaya ambao tunasema umelelewa na single parent, kwa hivyo wewe chances zako zinaweza kuwa high uweze kuachana na mume wako unapoenda kusettle baadaye. Kwa hivyo tunasema ukilea mtoto kama single parent, uweza kupata zile parenthood tips. Siku hizi information iko kila mahali. Sisi ambao tunakuja kuongea katika radio, kuongea katika TV, Google sahi iko na maarifa mengi sana ambayo unaweza pata. Kwa hivyo isikuwe ulipolelewa na single parent umeturn out kukuwa mtoto mbaya. La, mnampeleka shuleni, shuleni anafunzwa nini? Kama anaenda kanisani anafunzwa nini katika Sunday school? Anapata maelezo gani ya kuweza kumsaidia kwa maisha yake ya baadaye. Naam.
Hiyo ni dhana potovu.
Ni dhana potovu. Kuna watu wengi ambao wamelelewa na single parents na wameturn out kuwa wazuri sana. Wazuri kumaanisha wameweza kulea, wameweza kusoma yale ambayo ile experience ambayo walipitia walipokuwa wakilelewa na single parent. Na unapata wengi wao wanasema mimi nitakapokaa chini siku moja sitakubali kuwa single parent tena, yeah? Kwa hivyo kuna wengi ambao wana turn out kuwa wenye katika jamii wanakuwa wenye maadili, wanakuwa na zile values ambazo wamelelewa nazo. Yeah.
Na tukumbuke kwamba na tufahamu kwamba wengine wamejikuta kwa mazingira haya ya single parenthood kufuatia kifo. Si kwamba lazima ikuwe kwamba walitengana, ati mke na mume walitengana.
Naam.
Baada ya ndoa tu ghafla bin vu, watoto bado, mtoto ana miaka 3, mwingine miaka 4, ukasikia bwana alipata ajali akaaga. Ukasikia labda bwana aliugua akaaga. Ukasikia labda bibi aliaga. Kwa hiyo unakuta hawa wanandoa ambao wameachwa peke yao hawaolewi tena, wanaamua kuwalea watoto wao. So mwisho wa kwisha pia wamewalea kama single parents.
Ndio. Ndivyo, na utapata wengi wao. Saa hii changamoto ambayo tunaongelea ni HIV and AIDS katika family. Kwa hivyo utapata maybe mama aliaga kutokana na HIV, baba aliaga kutokana na HIV. Si makosa huo mtoto kulelewa na single parent kata. Wanasema kitanda hakizai haramu.
Basi.
Kwa hivyo hawakujua kwamba watafika katika ni tuseme kwamba ni Mungu alipanga labda, yeah? So tuwezi sema kwa sababu umelelewa na single parent hatujui ni nini kini ambacho kilifanya ukalelewa na single parent. Hakuna mtoto anataka kulelewa na single parent kabisa. Na nyinyi ambao wawili mnahusiana kimapenzi hamjui kwamba kesho italeta nini. Kwa hivyo ni hali changamoto za maisha ambazo tunafaa kuzi embrace na kuishi nazo. Ndio.
Ateya, ripoti ya Tabitha inasema mzazi wa kiume kukosa kutekeleza majukumu yake pia imechangia pakubwa. Jamani, wewe ni mtoto wa kiume na wewe ninakupa heko, manake ninajua sana unavyolea familia yako sana. Ateya is a present dad, tusidanganyane.
Nice.
Ataniambia tu jamani, hapa nafaa nimalize show by saa 4, nakimbia mkutano shuleni, Zawadi wako na parents meeting, unaelewa? And I really admire that in him.
Naelewa.
But wanasema kuna ndugu zako ambao hawajui mtoto amekula nini, hawajui kama shuleni anasoma alikuwa namba ngapi, hawajui kama mtoto msichana ama mtoto wa kiume anavalia boxer, mtoto msichana anavalia chupi, hawajui chochote au kina baba. Hilo nalo linachangia kwa familia kusambaratika.
Utafiti unasemaje? Maanake hawa ndio wanadili na familia, si mimi. Sasa mimi siwezi nitazungumzaje kwa niaba ya wanaume ambao hawatekelezi majukumu. Wangekuwa hapa tueleze kwa nini hawatekelezi majukumu. Lakini ni kipi kinachangia hali kama hii kutokea?
Aha, kwa hivyo tunasema katika shirika letu tuna advocate for male involvement. Yeah? Ni wakati mkubwa sasa tuanze kuwahusisha boy child, yeah, katika discussions zote. Na katika discussions za boy child tunaleta in boy child akuwe katika family planning, male involvement, yeah? Ya kwamba ukiwa kama mwanaume unafaa ujue ambavyo kuna zile njia za kupanga uzazi, for example, uweze kuhusiana na mke wako ama uweze kuhusiana na partner wako ili muweze kupanga. Mkipanga inamaanisha mtajua kwamba mtapata wawili, mtapata mmoja. Usije ukapata 6 ama 8 na hauna kazi, itafanya utoroke. Maana tumesema tunaangalia pile emotional stability yako. Wewe ukilemewa, na tunajua katika African society kuna ile pressure, siko baya, kuna ile pressure tunapatia boy child sana, ya kwamba yeye ndio kigezo, yeye ndio kila kitu ambacho anafaa ku provide for the family. Kwa hivyo ukipata hamjapanga uzazi, mmeshirikiana, mna watoto 8, watoto 9, na katika hii economy bado utapata kwamba wanaume wengi watapata waweze kujiondoa Na si kwa kupenda kwao, wanajiondoa kwa maana wanahitaji ile space waweze kujifikiria. Kwa hivyo nitasema male involvement ni very important. We advocate for ile awareness, waweze kujua ya kwamba ukiweza kushirikiana na mtu, ukiweza kushirikiana ambayo na chumba ambao umempata mkasema mtasettle kuwa pamoja, basi ni heri uweze kujua mnaweza kaa vipi, mnaweza pata watoto wangapi, ili pia mahitaji, pesa ambazo unapata katika maisha yako muweze kupanga vizuri na usiweze kuwa deadbeat dad wanasema.
Kwa hivyo you mean, unajua tulikuwa tunaongea hapa na Gitishi tukisema zama zile watoto ilikuwa kama sasa ndio tajiri. Watu walikuwa wanapiga 8, 12. Kuna familia ukiangalia, kuna familia unacheka Melody, kuna familia yani wako na timu ya mpira. Zamani tulikuwa nasema joke, tunasema hawa ni timu ya mpira 12.
Chelsea team.
Yes, yani wamejaza.
Ndio.
Lakini siku hizi unakuta yani hata kupata mtoto unasema kwamba akina dada hawataki kuzaa. Mtu anasema si lazima nizae. Haya, upande mwingine unasikia vijana wanasema si lazima nioe, wasichana wanasema si lazima niolewe. What is happening? What is the future of the family katika mazingira kama haya?
Future of the family is
Ama kutakuwa tuna familia tofauti. Unajua zamani ilikuwa familia ni ile formal, mume, mke, watoto.
mke.
Lakini siku hizi na hata watoto akienda shuleni, na bado sijui kwa nini walimu hawajachange hiyo mind. Mtoto anaambiwa chora familia yenu.
Ndio.
So wanafundisha the family comprises of father, mother and children. Lakini hawajajua kwa hii class kuna watoto ni father ama ni mother peke yake. I don't know. Mjadala mkubwa huu.
Kabisa nakubaliana nawe, ni mjadala mkubwa, na ukiangalia tulipo celebrate Family Day jana, theme ilikuwa embracing the diversity. Okay? So diversity kumaanisha familia kwa muda huu sahi tumebadilisha. Familia ni mama na watoto wake. Familia ni baba na watoto wake. Kitambo ilikuwa zama za zamani ilikuwa sawa, maanake maisha haikukuwa kama sasa. Economy, things have changed. Tunataka kuembrace the dynamics, yeah? Tunapata ile influence from the global north, that a family, it's only two people who are living together and understanding each other, okay? Kwa hivyo tunasema ikifika wakati wa kusema ati familia ni baba, mama na watoto, ndio kuna bado wale still wako baba, mama na watoto. Na kuna wale pia tunataka ku embrace, kuwasaidia, tuseme familia ni ya kwamba mama, baba, watoto ni sawa, hiyo haina shida. Kwa hivyo ukiangalia zile zama za jadi, wangepata watoto 10, wangepata watoto 11, lakini baba alikuwa katika hiyo familia. Baba aliweza ku provide for that family.
Naam.
Mama naye alijua akona, amefunzwa katika zile tradition akigrow up kwamba ukipata familia yako hivi ndivyo mtakaa pamoja. Lakini tukikuja saa hii, mama akona kazi, baba akona kazi, baba anataka kutafutia watoto, baba akipewa kazi Mombasa, mama abaki Nairobi, balaa inaingia.
Bana.
Tunaanza kuongelea mambo ingine. Yeah.
Na kitambo hata siku nyingi napenda kusema wamama walikuwa wametulia kule manyumbani. Wamama walikuwa wametulia kule manyumbani na baba alikuwa anafanya kazi yake Nairobi tu.
Watu
Atakuja baada ya mwaka mmoja ama miaka miwili. Na ile familia ni stable na inabainika kwamba hii ni boma ya mzee Ateya. Hamna mtu atapita pita kule ovyo, hamna mtu atafanya ni. Wanajua Ateya kwa Nairobi, alienda kutafutia watoto. Akija mpachike mama mimba arudi Nairobi.
Na tena anatuma pesa.
Akija mpachike mama mimba arudi Nairobi.
Ndio.
Na Ateya anatuma pesa.
Anatuma pesa.
And families used to still have the values and be strong.
Oh yes.
What changed?
Oh yes. Oh yes.
Na saizi mnaishi pamoja, mko pamoja kila siku, lakini sasa ndio hazipa hazisimami.
Balaa. Balaa jamani.
Ah, sasa tunasema kwamba mambo mengi ambayo tunayaweza kuyaona saa hii na familia ni kwamba zile moral cultures ambazo tulifunzwa kitambo.
Dada.
Unaangalia kwamba kabla wanaume wakuwe wanaume, wanaenda kupelekwa katika circumcision, yeah?
Naam.
Wanakalishwa pamoja, wanaelezwa values ambazo wanafaa kuwa nayo wakikuwa wakubwa. Wakitoka pale jandoni, wako tayari iwapo watakutana na msichana, iwapo watakutana na mwanamke ambaye watataka kusettle, already ako na zile mambo. Siku hizi tunapeleka watoto katika hospitali, na sisemi ni mbaya, tunapeleka katika watoto hospitali, wanacircumcisiwa na miezi 4, miezi 5. Kwa hivyo usipokuwa pia na baba katika hiyo nyumba ambaye ame stand down na nini, mtoto utapata kidogo kidogo Amekuwa influenced. Tunaangalia hizi mambo za social media ambayo ni challenge kubwa sana. Sahii mtoto ako na simu, ako YouTube, anaweza kupata information yote. Kwa hivyo akigrow up anakuambia, sidhani kama nitataka kuwa na hii family. Wacha mimi niende nisome, niende ng'ambo, nimalize, niwe na pesa zangu na niweze kukaa peke yangu. Kwa hivyo ni changamoto ambazo tunafaa kujua jinsi gani ambazo tunaweza kuziongelelea ili ziweze kutusaidia kama familia.
Umesikia kwamba tabia nchi, masuala ya kubadilisha kwa hali ya anga. Tuangalie tu kidogo tu, turudi kidogo katika siku za hivi karibuni. Tuliona mafuriko yalikuja juzi, tuliona corona ikija. Iliathiri vipi familia?
Iliathiri sana familia kwa maana tukiangalia katika family wakati wa corona, wakati wa COVID na hii floods ambayo imekuja, ile priority ya family kama mama kwa nyumba for example, priority yake ina shift, inakuwa watoto watakula nini, watoto wataenda shule lini. Kwa hivyo akitaka kuangalia afya yake ya uzazi si priority tena, si priority kabisa. Wakati wa COVID nakumbuka hospitali nyingi sana watu hawangetoka kwenda hospitali unless ni ile uko mgonjwa na unahitaji yale maagizo. Kwa hivyo utapata ili shift sana priority katika familia, ikakuwa kesho tutakula nini. Huwezi enda kuambia mtu kuja nikupatie chanjo, kuja nikupatie hii huduma, yet hana kwake, nyumba imebebwa for example na floods. Ama uende umwambie kuja njoo tuongee about family. La. Ndio maana shirika likakuja na kitu ambayo inaitwa Nena na Binti. Nena na Binti ni huduma isiyo na malipo. Huduma isiyo na malipo, kuna namba unapiga, kuna namba ambayo unatuma SMS. Na shirika hili ambalo tunaita programu hii ambayo tunaita Nena na Binti, mwanamke anaweza piga, mwanaume anaweza piga. Akipiga simu anapewa mawaidha, mawaidha ya family planning, anapewa mawaidha ya sexual reproductive health, afya ya uzazi, ili aweze kujitegemea. Atuseme, na hii by the way, hii program ilikuja wakati wa COVID.
Oh.
Yes, ilikuja wakati Nena na Binti.
Nena na sasa sisi Tanzania mnanena na mabinti tu peke yao. Maana yake unasema nena na binti alafu unasema si tupige jamani.
Ukiangalia asilimia kubwa katika familia utapata kwamba ni mwanamke ndiyo head wa kufikiria ambao family planning.
Oh. Ni mabinti. Yeah.
Ndio maana nimesema we need to bring in male, we need to have men involvement in this. So ukipata mwanamke ako kwa nyumba anaanza kufikiria tutakula nini, utapata pia anafikiria na nitajipanga lini ili nisipate mimba ambazo sijapangia kabisa. Kwa hivyo Nena na Binti ni platform ambayo unapiga simu, unapewa mawaidha, kuna wahudumu wa afya wanaweza kukusaidia, na kuna ambazo providers ambao tuko nao katika Kenya in 43 counties, yeah? Na providers wale wanaweza kukusaidia iwapo uko Isiolo, iwapo uko Samburu, iwapo uko Kakamega, iwapo uko Mombasa, kuna wale providers ambao tunakuambia unatuongelesha, tunakuambia tembelea hiki kituo cha afya. Kama ni mawaidha kuhusu family planning tunakueleza, kama ni mawaidha kuhusu sexual reproductive health tunakuongelesha, kama ni kesi yoyote kuhusu na sexual gender based violence, tuko na ile referral system, tunakutuma katika safe house, either tupigie hata chief wa hiyo county aweze kwenda kutatua shida gani ambayo inafesiwa hapo. Kwa hivyo hizi changamoto zilikuja blessing in disguise, yeah? Ikaweza kumzaa Nena na Binti ambayo ni simu unapiga bila malipo, na pia kuna simu ambayo unapiga unatuma WhatsApp, kwa sababu siku hizi watu tume ibuka tunaweza kutumia zile simu ambazo ni za smartphones. Kwa hivyo kuna hiyo WhatsApp ambayo unatuma ujumbe yako unasaidiwa ukiwa nyumbani, ukikaa kwa nyumba.
Kwa hivyo tuseme kwamba reproductive health inaathirika sana wakati wa COVID, watu ndio maana walikuwa wanasema watu wanakosana sana.
Tuna COVID babies pia.
Yeah. COVID babies.
Wengi sana, wengi.
We,
Tuko na COVID babies.
Kwa maana priority ili shift.
Tuko ni
Tuna COVID babies. Si ni watoto wetu. Unajua mimi ni kiongozi kwa jamii katika nafasi yangu.
yeah.
So nikisema tuko na COVID babies ni wale watoto ambao tupo nao.
Wow.
Ndio.
Binafsi sikujaliwa.
Kwa hivyo huduma family planning wakati huo ilikuwa ni ngumu.
Ilikuwa ni ngumu sana kwamba utatoka kwa nyumba uende kutembea, utashikwa, unaambiwa kwamba ni lockdown, hakuna kutembea ovyo ovyo. Kwa hivyo ukipatikana kwa njia unasema unaenda wapi? Nenda family plan. Utasema hapana, wacha nikae kwa nyumba nijue watoto watakula nini.
Ala.
Sina chakula, mbona niende kupata family planning sahi? Ndio maana Nena na Binti ikazaliwa, nambari ya simu
Naam.
Melody anapenda sana kwanza wakati shule zimefunga, anaambia yeye hupasha sana hawa watoto.
0800.
Hawa wasichana kwanza anaongea nao, lakini anafanya kazi mzuri.
Asante.
Shangazi Melody.
Asante.
Utakuwa umemsaidia kwa huo mzigo kama kuna neno na binti.
Nena na Binti, 0800 211 227.
Asante.
Hii ni namba ambayo unapiga bila malipo.
Zero?
800 211 227.
Okay.
Alafu ile ya text ya WhatsApp ni 0775 533 117. Kwa jamii.
We are a product on how we were brought up. Tuliambiwa mwanaume si wa kulia, jikaze kiume. Jikaze kiume.
Hiyo
Jikaze kiume.
hakuna kujikaza kiume.
Kuanzia hapo pa kutairi, jikaze kiume.
Kiume kumaanisha
Mwanaume mjengo, ona kazi, jikaze.
Mwanaume ali si kulialia.
Alafu sasa talia vipi?
anafaa kulia. Tunamu encourage mwanaume aweze kuongea. Ukiongea unaweza kutoa yale mambo ambayo uko nayo kwa akili yako. Unaweza kusikia mtu, tuseme stranger, ambaye ako in that profession na ameweza kusomea, kuweza kukusikia na kukupatia mawaidha. Hiyo mawaidha moja ama mbili utapata inakupeleka mbali kuliko na venye leo ungesema leo ndo siku yangu ya mwisho, sitaki kuwa katika hii dunia. Yeah, so tuna encourage, and we get calls from men, by the way, very high rate. And if you see calls, ukiangalia data yetu inasema from 11 years, they call from 11 years all the way to 25 years.
Wow.
Kwa hivyo kuna ile information ambayo haiko nje, and we need to create this self awareness ili watu waweze kujua ujumbe than kukaa bila ujumbe wowote.
Tunaangazia
Ripoti aliyoitoa dada Tabitha Rotich kwamba baadhi ya changamoto ni zile tulizozitaja, na kabla tuende kwa takwimu ambazo ati kwamba 11% wanadada wako tayari kutoka kwenye ndoa, tofauti na 5% ya watoto wa kiume ambao wako tayari kutoka kwenye ndoa.
Ya wanaume.
Bado tusalie pale kwa zile changamoto. Mimi nina vitu viwili ambavyo nahisi vinaongoza pakubwa katika changamoto ama ni changamoto kubwa katika familia za leo. Nazungumzia kuhusu hiki kitu, huyu bwana, huyu bibi. Yaani huyu bwana simu huyu. Huyu bwana simu nahisi kama ni changamoto kubwa sana katika familia ya leo, pamoja na masuala ya hela, finances. Wewe unasemaje kama mtaalamu?
Baadhi ya changamoto ambazo zimeweza na utafiti ambazo zimeandikwa kwamba zinachangia kama changamoto katika familia ni communication. Okay? Ya kwamba siku hizi unaweza meza ile tembe, hautaki kumuongelesha mumeo wiki 3, wiki 4, haujisikii kabisa kumuongelesha, na hata kujibu pia yeye ni kama pia umemwambukiza ile ugonjwa, kwa hivyo hamuongei. Na iwapo mko na simu na hamuitumii kuongea, na mnaishi katika nyumba moja na mko na mdomo hamwezi zungumza, muweze kukaa chini kuongea mambo ambayo mnayapitia kama familia, kama mume na mume, mume na mke, samahani, inamaanisha ya kwamba mnaweza ama muongeleshe anaitwaje, counselor aweze ku find out. Na kuna wa therapist wengi sana katika afya ya saa hii, katika health ya unaweza kukaa chini kuongelesha nao waweze kukusaidia. Kwa hivyo ukiangalia ile communication ambayo unasema simu ni challenge, unapata mtu anaweza kupeana namba yake, mtu mwingine akaweza kumuongelesha. Wanasema infidelity starts even with flirting tu peke yake, ya? Ile tu kusema hi, you look beautiful na una reply, na ni hivyo umeshaanza kuintroduce zile changamoto ambazo mtaface kama familia, kwa maana wewe unapata attention. Utapata wanawake wengi ambao wako kwa marriage mmezoeana, mkikaa miaka 5, miaka 6 mmezoeana. Wanasema hata mnaweza anza kufanana, mnaanza kufanana, mnakaa ndugu na dada. Kwa hivyo kuna zile vitu ambazo mlifanya mlipokuwa katika mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Saa hii kuna watoto, kuna kazi, kuna pesa ambazo mnafaa kutafuta. Kwa hivyo mna dilute, inakuwa diluted. Kwa hivyo tunasema ni commitment yako nyinyi, muwe na commitment, muwe na intention katika kuwa na familia.
Isiwe ni kwamba umefusiwa kuwa pale, isiwe ni kwamba ulienda pale kwa sababu wazazi walisema utakapofika miaka fulani uweze kukaa chini katika ndoa yako, na imeandikwa chini kwamba usipoolewa na huu utakapofika huu mwaka unaonekana umeharibika sana, ya kwamba wewe huwezi saidika katika jamii, ya kwamba hizi ni changamoto ambazo tunafaa kuongelesha wasichana wetu wanapokuwa wakubwa na kuweza kuwaeleza ya kwamba yale ambayo umefunzwa, yale ambayo umeweza kuyasikia ukikuwa mkubwa, si yote ya kwamba ni ukweli.
Naam.
Zingine ni myths and misconception ambazo ziko katika no,
Yote si gospel truth, zingine ni dhana potovu.
dhana potovu kabisa kabisa.
Kwamba wacha nikuulize dada NancyLynn, ukiwa bado uko hapo hapo, kuna umri mwafaka wa mwanadada kuolewa au umri mwafaka wa mwanamume kuoa?
Hakuna umri mwafaka.
Sema tena kwa sauti ya juu dada.
Hakuna umri mwafaka ambayo imeandikwa hata kwa Biblia, hakuna.
Hakuna.
Hakuna huyo umri mwafaka ambao umeandikwa, na tunasema unapofeel wewe uko ready, yeah? Unapofeel wewe uko ready inamaanisha mind yako itasettle utakapokuwa ready. Angalia mbali zile ndoa ambazo tulisema ulifusiwa kwenda kwa sababu umefika miaka 18, kwa sababu umefika miaka 25, nenda ukaolewe. Wengi wao hawawezi kaa hapo, maana hawakutaka, ni kama force ambao wameambiwa nenda uende uolewe. Lakini unapokuwa mkubwa unajipata uko tayari, inamaanisha your mind will focus on it and you will settle down for this, for better, for worse, they say.
Hebu nikuulize, wewe ni reproductive health expert.
Asante.
Inategemea pia yale malengo unataka. Sababu kuna pia umri ukifika na unataka kuolewa na mtu, mwanze kusumbuana, oh, tutapata watoto wa... Si pia umri na mata katika mahusiano hayo, vile unasema wewe ni reproductive health expert, si ndio?
Ndivyo.
Nikuulize, si kuna pia umri ikifika ni hivyo, si ndio? Si ndio?
Umri, statistics zinasema umri mpaka 45 ambao unaweza weza kupata mtoto.
But after hapo
After hapo kuna siku hizi njia mbinu ambazo zimekuja, unaweza enda kutoa ile mayai yako, mbegu ya mwanaume ya mume, kama mumekubaliana, ya mwanamke na mume, mwende kuiweka mahali ili kama unaweza, kama una uwezo.
Mbegu naam.
Siku hizi tuna appreciate the dynamics that zimekuja, yeah? So ikuwe ni wasia wako, isikuwe ni kwamba umefusiwa kuenda. Na tunasema ukifika miaka 45 unaweza pata watoto. Kuna statistics zinaonyesha mama alipata mtoto akiwa 54 years.
Naam, naam.
Wangapi? At 45 utapata wangapi?
At 55 utapata mtoto atea.
Mmoja tu, sio?
Kuna wale tayari wana condense mayai wanaweka tayari katika umri wao wa nguvu nguvu hivi, wanachukua mayai wanaweka.
Wanaweka tayari.
So ukifika ule wakati kwamba nahisi niko tayari kuanza kulea wale watoto hata kama ni miaka 60, sasa wanakwenda na mayai na kuwa fertilized na watoto wanapatikana.
Na wataishi miaka mingi kuliko ile ambaye aliingia na 21 years.
Kweli.
Akifika 35, I'm not doing this. Ndio huyo mwanaume amesema pia mimi I'm not doing this. Watoto mnawaacha. Kumbuka nilisema kitanda hakizai haramu. Mtoto mmemwacha, hana makosa, hakuchaguliwa kuzaliwa huo wakati. Kwa hivyo ni nyinyi watu wawili ambayo mko na shida, kama mnaweza kukubaliana mkae pamoja na mzae mtoto na hamko tayari.
Naam.
Hamko tayari kwa familia. Na tunapenda kwanza kusema maadili ambazo tunafunzwa tunapokuwa hivi sasa na zile information ambayo iko huko nje inatuambia kwamba unapokuwa mwanamke, wewe kama mwanamke, wewe kama mwanamume, kuna zile hata classes zenye mnapelekwa ili muweze kuwa tayari kuelewa kwamba familia ni nini, kwamba these are two strangers, tunasema wamekuja pamoja in the name of love. Kwa hivyo kama hakuna ile commitment na kama hakuna ile intention, unapata kwamba maadili yanaporomoshwa chini.
Naam.
Na one of the challenges tulisema katika familia na changamoto za saa hii ni kwamba high divorce rate. Hizi high divorce rate, communication hakuna, kwa hivyo mnawachana, watoto wanaenda kuteseka. Ukiangalia watoto wengi ambao wamekuwa brought up na ile child trauma, for example, ile child trauma inaweza kukufanya ukikuwa mkubwa upate familia yako ama usiende kupata familia yako.
Yes, yes, yes.
Kuna vile ambayo inakupa ile emotional instability, zile trauma ambazo ulipitia katika familia ambayo mama na baba walienda njia zao wakawachana, wewe uka grow up Maybe kwa nyanya nyumbani ama uka grow up katika familia ingine, unaenda kwa hiyo familia ingine, labda aliabusiwa, and abuse is also another challenge in this current family. So unapata abuse, ameabusiwa kule, akikuwa mkubwa huyu mtoto hatakuwa na ile stability ya kuwa yule ambaye alitaka kuwa. Naam.
Na kukuzwa kwa mazingira ambayo tuseme for example ni ya vita. Kuna watoto ambao wamekulia kwa mazingira ambayo ni ya vita, baba na mama kupigana usiku na mchana. Sijui yale pia yanaathiri vipi ukuaji wa mtoto huyo ama familia yake ya baadaye.
Tutasema huyu mtoto atatoka katika hiyo familia, ataenda atapatana na wengine kule nje, atapata influence, yeah? Atapata ile influence kidogo kidogo. Akipata influence anaamua kujitegemea. Kwa hivyo anaona yeye amekuwa mkubwa, anaweza kujitegemea. Hapo tunaanza kuongelea mimba za mapema kwa mtoto msichana. Tuliona juzi tukiwa na red card campaign, Nairobi County ilipewa red card na ikapewa Sakaja. Kwa hivyo takwimu zinaonyesha 15% of the adolescents in Nairobi are pregnant. Ukifuatilia hawa 15% utapata wengi wao ni wale walitoka katika familia za divorce for example, wakaweza kujiachilia, wakaenda wakaishi kwenye slums, anajitafutia. Na hii high poverty level ambayo bado ni changamoto katika familia, unapata katika kaunti zingine mtu anaweza ku exchange body yake ili apate tu shilingi 15 kununua chakula, maana nyumbani ako na mama hafanyi kazi, ako na watoto wengine ambayo alipata. Kwa hivyo ndo inachangia pia high HIV rate spread currently, yeah? Kwa hivyo unapata changamoto mingi usipoangalia familia kama nguzo ya kulea watu, kwa sababu wanasema adolescent ndo the future of the country, any country, any generation. Kwa hivyo iwapo utalea watoto sahi na we bado ni mtoto, kuna hiyo HIV AIDS, kuna hiyo high poverty level, high teenage pregnancy, tunaongelea maternal and mortality cases kwa mtoto hayuko tayari kupata mtoto. Kwa hivyo atapoenda kuzaa unapata analia, mama niletee, na ako katika labor ward analia, mami niletee, yeah? Anaweza vuja damu tumpoteze. Anaweza zaa mtoto asiwe mwenye afya njema, aende katika tunaita special care unit, aweze kupata zile brain challenges. Already hiyo ni burden nyingine kubwa sana. Naam.
Tumalizie malizie, 11% watoto wa kike wanatoka kwa ndoa, zaidi ya 5% watoto wa kiume. Ule utofauti unaletwa na kitu kigani?
Utapata kwamba wanawake wengi wanapo settle katika marriage inakuanga this is not what I signed for. Okay? This is not what I signed for, na huyu hakai ni kama tutafika mbali na yeye. Kwa hivyo mwanamke ndio yule tunasema chap chap, yofikiria mbele kushinda mwanaume. Mwanaume akiingia kwenye ndoa, yeye kazi yake ni nitatafuta watakula saa ngapi. Mwanamke akiingia kwenye ndoa ni huyu hakai ni kama tunaweza fika mbali, ya? Kwa sababu anaona kuna zile vitu tunafaa kufanya investment, watoto waweze kwenda shule nzuri, kuna hii biashara ninafaa kuanzisha, lakini huyu hakai ni kama anapeana enough effort. Kwa hivyo msipokuwa na ile communication between a man and a woman, utapata mwanamke ndiye anafikiria zaidi kutoka kuliko mwanaume katika familia. Na wanasema katika ndoa wale ambao wako ndani wanataka kutoka na wale ambao wako nje wanataka kuingia ndani.
Balaa.
Lakini kama hatuna mawaidha mwafaka ya kuweza kupata ile kigezo cha ndoa ni nini na ndoa inakutayarisha uwe na jukumu fulani, ya? Na ndio maana I think shetani anapiga sana ndoa katika hii miaka, kwa sababu it was ordained by God, yeah? It was actually God's reason as to why he created Adam and Eve. Okay? Kwa hivyo hizi changamoto mingi pia zikiletwa, zote ni wengine kujitakia na zote zinaletwa na pressure zingine ambazo bado tunataka kuongelea about. Yeah.
Tumemaliza.